Bwana, baada ya MWIJAKU kumlaumu BABALEVO kudai kwamba yeye ndo aliyevujisha hizo video, anadai kwamba walikuwa wako pamoja Uturuki na yeye ndo alirekodi na kuzivujisha, alikuwa nazo na ni video za muda sana bwana. Sasa hapa kilichokuja kutokea ni kwamba huko mitandaoni bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo MWIJAKU alivyolalamika baada ya video hizo kusambaa. Peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo taarifa, lakini pia hapa bwana kuna maoni ya wadau. Kwa mfano kuna mdau hapa amesema kwamba bwana MWIJAKU amefanya hivi bwana, hii yote ni kiki, lengo ni kuharibu ile trending ya Katoro iliyotokea huko kanda ya Ziwa. Yani kuna hii harusi ambayo imetokea huko kanda ya Ziwa, nitakupa full detail leo katika video zinazofuata, ambapo unaambiwa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimesumbua kweli kweli jiji la Dar es Salaam au nchi nzima ya Tanzania. Sasa basi hakuna jambo lingine lolote ambalo lina trend mtandaoni zaidi ya ile ndoa ambayo imetokea huko kanda ya Ziwa. Sasa basi kutokana na hiyo issue moja kwa moja hapa bwana, wadau wanahisi kwamba MWIJAKU amefanya haya yote, amevujisha hizo video makusudi, anajifanya tu anamlaumu BABALEVO, lakini lengo lake yeye ilikuwa ni kuharibu ile trending ya ile ndoa kule kanda ya Ziwa ili mambo mengine yaweze kuendelea hapa mjini. Haya, kuna mdau mwingine hapa amekuja kucomment, ameandika kwamba bwana, kuna video nyingine tunaisubiri ambayo yenyewe ni ya kitandani kabisa kama ilivyokuwaga ile ya yeye na Menina. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, alivyokuwa hana akili anamlaumu BABALEVO, yeye hajilaumu. As if kosa sio yeye kufanya upuuzi, kosa ni kuvuja kwa klipu, hebu akwende. Mdau mwingine amesema kwamba bwana, yote kuharibu trending za Katoro sio. Mwingine amesema kwamba bwana, aache kumsingizia kiongozi. Bwana, hiyo ndio kawaida yake kama Menina tu au mnajisaulisha kuwa huyu jamaa hivi ndio vitu vyake. Sasa inakuwaje anakuja kumlaumu mbunge wetu? Watu bwana huko wanamtetea BABALEVO kwamba hahusiki na wala asihusishwe na lolote, makosa ni ya kwake mwenyewe MWIJAKU kufanya ujinga wake. Na hii sio mara ya kwanza, kwani hata hapo awali pia kuna video chafu zilivuja kati yake yeye na mwanadada anaitwa Menina. Haya, kuna mwingine hapa amesema kwamba mbona anajitetea kwamba eti hizo video ni za zamani, kwani huko zamani alikuwa hajaoa? Pumbavu. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya MWIJAKU kuonekana kumlaumu BABALEVO kwamba ndiye aliyezivujisha na hizo video ni za zamani na mambo mengine kama hayo. Na lengo la MWIJAKU amelisema kwamba BABALEVO amefanya hayo yote, lengo ni kumharibia MWIJAKU ndoa yake kutokana na wivu ambao yuko nao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni kuhusiana na video ambazo zimesambaa. Video hizi bwana zinamuonyesha MWIJAKU. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wako very proud na ndoa zao basi ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana amekuwa akijisifia sana mara kwa mara kuhusiana na ndoa yake. Amekuwa akidai kwamba yeye na mkewe bwana wanapendana mno, anamheshimu mkewe, hawezi akafanya chochote kile kibaya kwa mkewe. Na MWIJAKU amekuwa akisisitiza vijana wengi sana waoe. Kama unakumbuka vizuri bwana, amekuwa akimwandama sana Diamond Platnumz kwamba awe anaoa, yani aoe mapema as soon as possible, aache mambo ya kurukaruka na wadada na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia amekuwa akielezea jinsi ambavyo yeye anavyoishi vyema na mkewe, mafanikio na vitu vingine tofauti tofauti. Yani kwa kifupi bwana, katika ukizungumzia washauri wa ndoa, basi katika masuala ya ndoa bwana MWIJAKU amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa sana ushauri kwa wadau mbalimbali ambao wapo kwenye ndoa zao. MWIJAKU amekuwa akijitahidi sana kuwapa ushauri kuhusiana na ndoa, jinsi ya kuishi na wake zao na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika mahusiano hayo hayo ya MWIJAKU bwana amesha kupitia ups and downs nyingi sana hapo awali. Kama unakumbuka, kuna wale wanafunzi walishawahi kupigana huko vyuoni na wengine mpaka wakafikia hatua ya kumnyanyasa mwenzao kwa kumnyoa nywele, kumpiga na vitu vingine kama hivyo, kumdhalilisha, kuposti video mitandaoni, kumvua nguo, na ikawa ni moja kati ya kesi nzito kweli kweli ambayo ishawahi kutokea hapa Bongo dhidi ya wanawake kumgombania mwanaume, na mwanaume huyo inasemekana kwamba alikuwa ni MWIJAKU.
Lakini pamoja na hayo yote, mwanamke wake amekuwa imara, amekuwa strong, amekuwa akiendelea kusimama na MWIJAKU pamoja na changamoto zote hizo ambazo zinatokea katika ndoa yake. Yaani kwa kifupi ni kwamba ndoa ya MWIJAKU haiko perfect, lakini amekuwa akipambana mkewe na kuhakikisha kwamba ndoa hiyo haivunjiki. Sasa hilo bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa jeuri MWIJAKU na kuwa anajitamba huko mitandaoni kwa kumsifia mkewe kwamba ni mwamba kweli kweli. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba siku ya jana jioni majira ya usiku sana, takriban mida ya saa 5 hivi, ni kwamba kuna hizi video nyingine tena zimevuja, na hii sio mara ya kwanza video kuvuja. Ilishawahi kuvujaga connection kabisa ambayo ilimake headline sio kawaida Tanzania nzima na ilimtia MWIJAKU matatani kwa kesi ya udhalilishaji. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna mwanadada anaitwa Maina. Huyu bidada bwana alikuwa na mahusiano na MWIJAKU kwa siri, na mwisho wa siku bwana video zikavuja wakiwa wanafanya mambo ya faragha, jambo ambalo lilipelekea huyu bidada kwenda kufungua kesi ya mashtaka dhidi ya MWIJAKU kwamba amemdhalilisha, akidai kwamba MWIJAKU ndiye aliyevujisha hizo video. Sasa mwisho wa siku bwana ni kwamba MWIJAKU aliweza kuitako hiyo kesi, yani aliweza kushinda kesi akiwa anashirikiana na mkewe, yani mkewe alienda kumtetea mumewe, alitafuta wanasheria kwa ajili ya kumtetea mumewe baada ya kesi ambayo amefunguliwa na mchepuko wake. Sasa this time around bwana, kuna mambo mengine tena yametokea huko mtandaoni. Kuna hizi video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha MWIJAKU akiwa anashikana shikana na mwanadada mwenye asili ya kizungu, yani huyu bidada ni mweupe, amevaa gauni la blue, alafu MWIJAKU anaonekana akiwa yuko naye chumbani, alafu akawa anamkimbilia wanaozungumza, anamchezea makalio, MWIJAKU akiwa amevaa taulo jeupe. Sasa lakini pia vile vile kumekuwa na video nyingine nyingi tu zikiwa zinaonyesha tukio hilo hilo. Haijajulikana kwamba alikuwa na rekodi ni nani, lakini at the end of the day bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline. Hizi video zimevuja huko mtandaoni na page mbalimbali zimekuja kuripoti, kwa sababu MWIJAKU bwana alikuwa amevuka mipaka kiasi kwamba sio tu kumchezea makalio huyu binti, vile vile alimvua mpaka nguo hapo hapo. Bidada tukamwona akiwa amevaa nguo ya ndani nyeupe, lakini pia kuna video nyingine tena akaonekana MWIJAKU akiwa amemkumbatia mwanadada huyo anamnyonya mate. Sasa peji mbalimbali zikaja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa ambayo imemake headline na inaendelea kumake headline mpaka sasa hivi huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana zee la kushadadia mambo ya watu tayari video zake za ovyo zimevuja. Watu wanamfahamu MWIJAKU kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kushadadia mahusiano ya watu, kuwakosoa, kuwasema, kuwaponda, kuwachamba. Sasa this time around ni kwamba sasa video zake na yeye pia zimevuja huko mtandaoni.